Wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena ili niweze kuwapakulia na kuwamegea yale ambayo yametendeka. Asante kwa kuweza kunifikisha 80,000 subscribers. Kila ambacho ninawaomba mzidi kushare kanda zetu, mzidi kusubscribe ili tuweze kufika 100,000 subscribers. Now, shirika la Ford Foundation limeweza kujitokeza na kukana madai ambayo Rais William Ruto aliweza kuyatoa mnamo siku ya Jumatatu kwamba Ford Foundation ndiyo ina sponsor ama ina sponsor maandamano ya vijana wa Gen Z katika taifa la Kenya. Ford Foundation waliweza tu kusema kwamba wao wana acknowledge, wanaitikia wito wa vijana wa Gen Z kuweza kutafuta haki zao, wala hawajaweza kudhamini maandamano ya vijana wa Gen Z. Ford Foundation iliweza kusonga mbele na ikaweza kusema kwamba kitu ambacho wameweza kusponsor peke yake katika taifa la Kenya ni mchakato ambao Rais Ruto anaendeleza wa Climate Change Summit. I'm just talking kitu ambacho wameweza kuzungumza kwamba wao vitu ambavyo wanasponsor katika taifa la Kenya ni ule mchakato wa Rais William Ruto kuzunguka mataifa yote ya Afrika pamoja na nchi za rubaa za kimataifa akiwa anapigia ubatu maswala ya climate change. Mmeweza kunielewa mpaka hapo? Shirika hili kutoka Marekani limekuwa likifanya kazi kwa ukaribu na Rais William Ruto. Wamekuwa wakifanya kazi pamoja. Mnamo mwaka huu wa mwaka 2024 tarehe 21, 22, 23 mwezi wa 5, Rais Ruto walikuwa na shirika la Ford Foundation upande wa White House, wakaweza kusign some deals. Shirika hili la Ford Foundation liko na ukaribu na rais wa Marekani Mr. Joe Biden. Joe Biden is a member of Ford Foundation and the Ford Foundation CEO is a life member of Democratic Party which supports Joe Biden of America. So kipindi ambapo President Ruto anasema kwamba Ford Foundation ndio ina sponsor ama ina sponsor maandamano ya vijana wa Gen Z katika taifa letu la Kenya, in short anamaanisha kwamba Joe Biden na America ndio ina sponsor, inapeana udhamini kuelekea kwa vijana wa Gen Z waweze kuandamana katika taifa letu la Kenya. Unaona jinsi ambavyo William Ruto anazidi kujicontradict. Sasa swali ambalo nakuuliza ni hili, wapenzi watazamaji. Msemaji wa Ikulu Mr. mwenye anaitwa Isaac Mwaura aliweza kutuambia kwamba Russia ndio ina sponsor maandamano ya vijana wa Gen Z. Some politicians in Kenya Kwanza wakasema kwamba ni some tycoons and billionaires from Mount Kenya who are sponsoring the Gen Z protest. Kidogo kidogo, the president himself has claimed that America is sponsoring the Gen Z protest. Sasa tutaamini nani? Tutaamini nani? Unajua ni kitendo kibaya tena zaidi kipindi ambapo rais wetu wa taifa la Kenya anaamua kuaccuse taifa lingine kwamba ndilo lina sponsor maandamano ya vijana wa Gen Z katika taifa la Kenya, kipindi ambapo amekuwa akifanya kazi nao kwa ukaribu. Kipindi ambapo nilikuwa nafanya uchunguzi wangu, niligundua kwamba mwezi wa pili mwaka huu the Chief Justice herself, Madam Martha Koome, hosted the Ford Foundation Group in Kenya. On May 22nd, 2024, The principal secretary for Foreign and Affairs docket, Mr. Korir Sing'oei, hosted the Ford Foundation Group na wakaweza kuzungumzia mambo ya social justice. Wanauliza ni wapi ambapo President Ruto ameweza kukosania na Ford Foundation mpaka anaanza kuclaim that Ford Foundation are sponsoring the Gen Z's protest in Kenya. Hii ni njia moja rais wetu wa taifa la Kenya ameanza kupiganisha taifa letu na mataifa ya nchi za kigeni, kipindi ambapo wananchi katika taifa letu la Kenya wanapigania haki zao. Kama Ford Foundation ndio ina sponsor maandamano ya vijana wa Gen Z, trust me, basi wanafanya vizuri, kwa sababu maandamano ya vijana wa Gen Z sio ya kuweza kubomoa taifa letu la Kenya. Ni maandamano ambayo yanataka corruption iweze kuisha, kwa sababu corruption ndio imeweza kurejesha maendeleo katika taifa letu la Kenya nyuma. Unapata kwamba pesa zinakusanywa na KRA zote hazifiki kwenye serikali, zingine zinaporwa hapa katikati. Mnanielewa? Unapata kwamba viongozi wanapora pesa ambazo zimeweza kuwekewa miradi kadhaa kadhaa hapa na pale, pesa hizo zinapelekwa kanisani. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Kama Ford Foundation ndio wanasponsor na wanasupport maandamano ya vijana wa Gen Z, wao ndio wanatoa pesa ili vijana wa Gen Z tuweze kuandamana. I congratulate them. Tuendelee mbele, tumalize corruption katika taifa letu la Kenya. Kama Ford Foundation ndio wana sponsor maandamano yetu ya vijana wa Gen Z ili tuweze kumaliza mismanagement of Kenyan taxpayers money, ili tuweze kumaliza kitu ambacho kinaitwa tribalism, kitu ambacho kinaitwa tuweze kumaliza incompetency katika serikali ya Kenya Kwanza. Basi ninawaomba Ford Foundation, ongeza pesa kabisa, ongeza pesa. Kama nyinyi ndio mnadhamini, kama nyinyi ndio mnapeana pesa ili tuweze kuandamana, tuhitaji maendeleo, na waomba muongeze pesa kabisa, because there is no way mnaweza mkakula na rafiki mulete maendeleo, yeye ndiye amekuwa akikusponsor kutembea tembea katika rubaa za kimataifa, you champion the climate change, then from there now you are claiming that they are the one who is sponsoring the Gen Z's protest. Kama wao ndio wanasponsor maandamano ya vijana wa Gen Z, tuweze kupata haki kwa wale wapendwa zetu ambao waliweza kuuawa na miili yao ikatupwa upande wa Kware, Mukuru kwa Njenga, Embakasi South. Basi tuendelee mpaka tupate justice, ama vipi? You know, sometimes William Ruto sijui anafikiriaje. By the way, situjaribu kufikiria nje ya box. Wacha tuvuke kutoka siasa za Kenya tuelekee siasa za Marekani. Sote tunajua kwamba mwezi wa 11, I think ni tarehe 4 hapo, watu wa Marekani mnaweza mkatuambia tarehe 4 hapo mwezi wa 11 wanapiga kura. Na katika hizo kura tuko na watu wawili ambao watakuwa wanang'ang'ania kiti cha urais. Tuko na Joe Biden, tuko na Trump. Kuna possibility kwamba Trump huenda akaweza kumshinda Biden. Kuna possibility jinsi ambavyo nimeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii. So yaweza ikawa kwamba baada ya William Ruto mwezi wa 5 kuelekea Marekani akaonekana kwamba anaegemea upande wa Democrat, na ameweza kuona kwamba Democrat, there is a possibility kwamba Joe Biden anaweza akashindwa. Ameanza sasa kupiganisha Joe Biden na Democrat na Ford Foundation, kwa sababu Ford Foundation na Joe Biden ni watu wa moja. So ili aweze kuonekana kwamba amekosana na Joe Biden, endapo Trump ataweza kushinda Akuwe rafiki yake. So yawezekana kwamba President Ruto ameweza kufikiria mambo kama hayo. I'm just thinking out of the box. Watu wa Amerika mnaweza mkatuambia jinsi ambavyo siasa ziko hapo hivyo. Najua kwamba tunazungumza na watu wengi. Until next time, but umeweza kujua kwamba Ford Foundation imeweza kutupilia mbali madai ambayo President Ruto aliweza kusema kwamba they are the one who are sponsoring the Gen Z protest. God bless you. Let's meet to the next video.